Acha mambo yako.
Umeingia hapo kazungumza kuhusiana na Harmonize kwamba dai bana Harmonize kama sio mikataba ilikuwa noma. Umeona nini kwa Harmonize? Unaweza ukamshauri nini kama mwanasheria sasa kwa namna ambavyo unavyomwona Harmonize na unatoa professionalism, sema kitu.
Sasa yule kwa sababu Makonde mwenzangu mimi naona yuko poa tu.
Kwa heshima.
Kwa heshima, kwa sababu unajua Konde ana vikao vyake fulani. Siku kuna kikao kimoja tuliwahi kukaa. Unajua vile vikao vya kimafia.
Ndio.
Nani anasumbua tumfanye nini?
Ndio,
Sasa vikao hivyo anavyo. Kwa nini nikalopoka hapa?
Akakuwekea kikao.
Alafu yeye akasema da jamani jemedali kazingua, kwa hiyo tunafanyaje sisi makuruta? Tumwangushe ikawa mtihani.
Na huwa inaenda katika njia zote.
Yaani usione Usione vile anapenda na vaa hivyo na vaa combat na nini.
Professional na Kiswahili.
Yaani ndio michongo yake nyuma hapa zile.
Mkubwa, kwa upande wa movie nataka tuzungumze kwa uchache. Umesema kwamba wewe ni moja ya waigizaji ambaye kwa namna moja ama nyingine nchi ikikuamini pia alete yoyote lazima hata nchi ikiwekwa bond tunapa kuponea. Kwa sasa hivi unaamini wewe ndo mwigizaji bora kuliko wote?
Kuamini bora kuliko wote hicho kinaweza kaa kipengele, lakini mimi ni bora. Wakati East Africa wananipa trophy yao, kwa sababu unazungumza East Africa, unanielewa bro?
Si ndio? Nakuelewa.
Brand East Africa hawajawahi kumpa tuzo msanii yote Tanzania, nilipewa mimi.
Tulikupa tukamaliza.
Nilizungumza, huyu anaozungumza hapa ni msanii bora, mwigizaji bora wa miaka 10 ijayo. Sasa miaka 10 ijayo ni kama kesho, yani kufika mtihani. Kila tukiwa kesho inakuwa kesho. Kwa hiyo miaka 10 ijayo maana yake bado, si ndio?
Nakuelewa.
Yep. Kwa hiyo mimi najizungumza. Yani mimi sipendi kushindana na mtu, yani sipendi. Kila mmoja apambane na vitu kama hizo hapo. Inawezekana kwa sababu huyu msanii bora Zifu mwaka gani?
2017 ilikuwa ile.
2017, msanii bora Zifu, kwamba amekaa amejiridhisha. Zanzibar Film Festival.
Nakuelewa.
Hiyo ni festival kubwa duniani.
Sure.
Wakampa yeye. Au sio bwana?
Nakuelewa.
Lakini yeye sometime yeye mwenyewe bora. Ila kuna wakati nafsi yake ukikaa hapa ukipiga naye story atakwambia mkubwa wewe kidogo sawa.
We noma. Moja ya sababu ambayo inapelekea labda mara kadhaa inaonekana labda Bongo Movie inashuka ni tulipiga story na Mkojani akasema ya kwamba sasa hivi sanaa ya uigizaji inashuka kwa sababu maproducer na waigizaji wanapeana dili kwa kujuana. Sema apply kwa mwanao hapo, unasema ulimtoa mbali kwa sababu unajuana naye, ukasema tukae chini tu negotiate tujue tunalipana vipi, kwamba ni mwanao. Umeona mambo ya kujuana juana yameingia kwenye movie kiasi kwamba kuna watu ambao wako na talent wanafeli, hawapati hizo michongo.
Dunia. Dunia bro. Sio sisi hapa. Dunia. Yaani duniani. Utaratibu wa nani na nani, nani na nani upo hivyo. Au sio bana? Hizi video zilizovuja juzi juzi hapa, sijui mchizi gani alikuwa nini? Alikuwa anakaa na wanae nani?
Epstein Files ile.
Alikuwa anakaa na nani? Na wanae.
Yes, wana.
Wana.
Hivi lakini katika level
Kwa mambo yanaenda kifamilia hata kwenye kazi.
Oh.
Saman, ongelea.
Wanasema dunia it depend who you know. Yaani hata wewe leo kupata mchongo wa bilioni 1, sawa? Kwamba nataka watu wa catering hapa. Wewe utatoka tu from nowhere ukaenda Mwenge pale ukaangalia ukamchukua mama ntilie ukampeleka. Utaangalia kwenye cycle yako, nani namfahamu anafanya haya mambo, ndio utaanza naye.
Lakini kuna ambao wana talent wakiangalia kabisa kwamba mimi najiona kabisa ningefiti pale na Gabo, lakini mbona siitwi?
Of course hata mimi nilikuwa na talent, lakini jinsi nilivyokutana na Gabo, nilikuwa namfahamu mtu anafanya kazi, akaniita, ndo nikakutana na Gabo. So it doesn't mean kwamba you have talent you have to be there. No, kuna right time itafika utakuwepo kwenye hiyo sehemu.
Kwa sasa hivi kipaji tena sio mchongo tena.
No, ni mchongo, lakini maana yangu ni kwamba kupeana issue it's not a bad thing.
You have to find connection.
Oh yeah.
Lakini kwa ile Bongo Movie mnalaumiwa sana kaka. Kuna kipindi ilikuwa hata ikionekana piece kama hii watu wanaanza kudoubt, wanasema sasa mambo yao.
Kwani wewe connection ya Gabo umeitoa wapi?
Watoto kama hao wanachukuliwa kwa sababu ya uzuri tu.
Gabo, he is my brother. Nafikiri ni Gabo nimemfahamu kwa sababu
Zungumza mamangu ukweli, redio hii.
okay, Gabo okay, unajua Gabo pia ana familia.
Maana wife nyumbani akaanza kuuliza.
Yeah. Okay, Bro Gabo nimemfahamu kwa sababu ya babangu mdogo actually. Ni mwigizaji anaitwa Almasi, so nimemfahamu kwa ajili ya babangu mdogo. Alikuwa anajua na kipaji na alikuwa anatamani sana kupata chance ya kuigiza, ya kufanya tamthilia, ya kuonekana kwenye upande wa movies, ni kitu nachokipenda. Kwa hiyo nilimwambia kwa muda mrefu, so akawa ananitafutia namna, akaniambia, akanielekeza kwa Bro Gabo, na Bro Gabo hakusita, akanifungulia mikono yote miwili kama mdogo wake na akanipa nafasi nikaweza kuplay part kwenye Bakora series.
Sala. Anakulipa?
Ananilipa vizuri kabisa. Na hakuna producer ambaye anajali wasanii wake, anaheshimu mtu unavyomheshimu. Yani ni mtu mmoja poa sana actually katika
Mama, baelezee ulivyokaa Mwanza, baelezee. Baelezee, baelewe.
yani kwanza nataka nikupe, sidhani kama kuna producer Tanzania ashia kutokea akawasafirisha wasanii wake kwenda na kurudi kwa ndege wakakaa apartment ya bei takriban wiki mwezi mzima Mwanza, I think so, si ndio?
Sure.
Yani anavyotreat watu na hata kazi yake hii project ya Bakora, mnaona kabisa hela imetumika, kwa sababu hata ukiangalia the quality unaweza ukafananisha na nani zingine, it's a HD quality.
Si ndio?
Hata sehemu ambazo tunazoshutia unaziona kabisa this is investment. Yani anafanya vitu ambavyo yo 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 yo, we don't need to talk more. Yani the guy is real smart.
Hebu tuambie pia changamoto yake. Changamoto ya Gabo ni nini? Kwa sababu anasifiwa tu leo hapa ndani. Miausho yake ni nini?
Kila kazi ina changamoto. Sidhani kama ana mieyusho, ni usipoenda naye sawa ndo utaiona mieyusho yake, lakini ukienda naye sawa sidhani kama kuna mieyusho yake utakaye kuja kuiona nafikiri.
Gabo yule mdogo wako yule Clamvevo yule alikuja siku moja hapa akazungumza namna ambavyo anavyokukubali. Alafu nimeona kuna video ulishoot naye airport kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Nawe pia ukasema bana mdogo wangu mimi nakukubali sana. Hem, niambie kitu special ambacho anacho Clam.
Ya Kramu ni risk taker. Anathubutu yani. Ndio maana hata ukiwa katika YouTuber yeye ndo anazungumzwa kwa sababu ameanza kuthubutu wakati watu hawajaiona hiyo fursa. Au sio bana? Yes, lakini kuna maneno niliwahi kumfundisha tukiwa hiyo airport ambayo unaizungumza, naamini kwamba alishiba na alielewa. Kwa sababu wakati tunapanda pale Dubai, tumepanda tunaingia kwenye ndege, alitaka kama kuvimba. Umeelewa vizuri bana?
Kuvimbaje?
Yaani kwamba sijamuona bro au vipi?
Anakula buyu.
Sasa mimi nikaa najua hizi mbio za sakafuni na ngoma ya kitoto haikeshi. Kushuka tu kwa Mwalimu Nyerere pale akasema bana blaza naomba turekodi.
Toka Dubai alikuwa kalakalabuyu.
Nikawa tumeishia hapa bana. Mdogo wangu nakukubali sana, hongera, unapopambana usiache kupambana. Don't give up, don't give in. Hivyo.
Kwa mwenyewe asingekucheki pale ulikuwa unapita kama uelewi.
Hiyo mimi kama sipo kwa sababu mimi ndo niko hivyo.
Na kuna ile zile movie ambazo maybe ulicheza na kuna lugha mara kadhaa na kuna unatumia makabila makabila.
Yep.
Kuna namna fulani natamani kujua kwanza ni una makabila mangapi unayaweza?
Na hapo ndo kwenye bakora hapo.
Mangapi unayaweza?
Bwana mimi ni kama yani kama quick learner. Yani kuna uwezekano kabisa nikawa sijawahi kuzungumza labda Kinyiramba.
Ndio.
Lakini nikikaa tu hivi dakika 4 dakika 4 dakika 4 hivi nikija kupiga hivi imo.
Mwendo. Bana.
Yani ipo hivyo. Wakati huyu bwana ananidirect ile mawio. Bwana mimi sija kusikia unazungumza accent hii ya Kipemba. Nikamwambia mimi sitakuangusha mwanangu, wewe usijali wala nini. Manza mimi nimekupapatua kutoka ulipo mpaka umekuja, twenzetu.
Tuanze.
Tumefika tu pale kwenda kuchukua urojo kurudi dakika 4 tu.
Ushama.
Amijaje kanavi akaona oho. Ngoma ishakubali. Hiyo mpaka watu walitengeneza group pale Unguja kwamba huyu jamaa omboi na amesoma darajani yani. Oh, kumbe vipi?
Wakakupana shule kule kule. Na ile ya Kimakonde ile ndo kama ilienda sana ile.
Na ukutana na Makonde ukamwambia hata Harmonize saizi ukutana naye umwambie bwana huyu sio omboi, mtagombana. Sababu mimi tukiona tuna Harmonize la kwanza numbu wangu dachi, unipo hawa numbu wangu nipo hawa, umeona tunaanzia humo. Sasa unamwambiaje mimi sio omboi?
Na wewe sio Makonde.
Sio Makonde.
Mtu wa Iringa.
Iringa kwa mama, kwa baba Mdigo.
Sasa kiesi yuko na kichapa.
Nishachapa sana si abonga.
Asi ya bonga.
Yani kuna mtu mmoja anaongea kama Makosa, unamjua yule? Katika jambo la maana, yani ushamsikia Makosa akiwa anaongea.
Kwa mbali mara kadhaa.
Kuna mzee mmoja ashazingua nini maisha yake sasa hivi sasa. Hata Diamond juzi kati alimsaidia. Ushampata yule mchizi. Akiwa anaongea. Sasa ndo mimi kabisa.
Yule mzee miti mingi, mama wa kupanda panda miti yule.
Sasa akiwa anaongea yule, mimi nikishavaa gwanda action kama yule.
Bwana we.
Nakwambia.
Nichapie moja hapa tuondoke.
Ni vitu ambavyo nilikuwa nimefikiri mara kadhaa, lakini anyway hii ni kama naiacha kwa Mungu atalipa. Yani umo yani.
Bana
Bana, yule mzee si ndo alipewa milioni 10 yule.
Hatari.
na katika upande mwingine pia Gabo, nataka unisaidie kitu kimoja.
Yule ni noma.
Hiyo kwenye kupeana milioni 10 na nini na nini na nini. Kuna kipindi nimekuona ukisema kwamba Bongo Movie huu mgawanyiko mnaoona hapa katikati ndo sababu kubwa ya watu pakitokea shida tunaanza kuchangishana changishana. Lakini kama tungekuwa pamoja tusingekuwa na hizi changamoto. Hivi hapo unamaanisha nini? Kwa sababu naona watu wako pamoja katika maeneo mengine lakini bado
Watu industry yote ukiwatoa wacheza mpira ndo wako real sana. Sio watoto wa machiku, watoto wametokea mtaani au sio bana, wametoboa, kwa hiyo wako poa. Hata kutona battle kwenye game wakimaliza unauza zile ishara, wale wako real.
Wanapia na jezi nini picha.
Ukija huku kwenye hawa wanaoimba au sio bana, peke yako tuna producer ushatoa ngoma kali, na sisi huku yani sisi tunakuwa tuko pamoja msibani. Umeelewa vizuri? Na ukiwauliza watakwambia, yani hakuna atakayeongopa hichi ninachokwambia hapa. Msibani yametokea maafa au sijui back kwa tunarudisha kwa jamii, ndio sisi tunakuwa kama wamoja. Lakini sisi tunaishi kimya usho kishenzi.
Kweli?
Hata sisi watu wa filamu, yani kama tuna act, yani maisha ya kweli kama tuna act.
Da, maisha kama movie.
Hatutachangishana sana. Akiumwa mtu atachangishana sana. Watu hawana mikakati, hawana mipango. Kaka, hamna mikakati, hamna mpango, usije ukamlaumu Mungu baadaye. Ikitokea la kutokea hilo la kwako. Mungu anabadilisha hali za watu baada wao kukubaliana kubadilika iliyokuwa kwenye nafsi zao.
Kabisa.
Au sio bana?
Kabisa, kabisa.
Sisi tuko 14 tunafanyaje? Umeelewa vizuri bana? Sisi Gabs Media unaona sisi kwa mfano sisi tuko wachache sana. Lakini si kila mwezi anatoka mtu. Yaani kama upatu hivi. Kila mwezi anatoka mtu. Mwingine anapinduka na umeelewa vizuri bro? Kwa hiyo watu tuko vizuri brother.
Nakuelewa.
Sio nasema silaha za vita huwezi kutaja zote nini? Vita unaweza ukapigwa baadaye.
Unadhani inabidi ifanyike nini sasa kurudisha hiyo love ya kwenye movie au ya sanaa kwa ujumla, ili mwe mna uwezo wa kushikana kwenye kila hali?
Watu wa
Kama hivyo mnakutana kwenye misiba na mambo mengine ya kuchangishana. That means kwamba sanaa yetu inahitaji pia love kubwa, ili ikitokea jambo la mtu iwe rahisi kulichukulia kama la kwako pia.
Hemu swali zungumza kwenye upande wa tekniki ya elimu, afu na mimi nije niwaambie kwenye upande wa mieusho nini kinatakiwa kifanyike.
Ndio.
Nafikiri unajua hata ukitaka kuwaunganisha watu, ukitaka kuwagawa watu, kama kuna watu 10 kuambia nendeni mkakubaliane alafu mje, ujue watu hawatashirikiana, hawatakuwa pamoja, hapo umewagawa. Inatakiwa ukae nao uambie. So kinachotokea ni kwamba industry yetu sisi platform ziko chache. Sasa hivi watu tunaingiza hela sana kupitia series. Kwa na movie kama movie kidogo ina haiko official, platform zake haziko official nyingi. Kwa mfano hatuna application ambayo unasema nikiweka movie pengine kwa asilimia kubwa inajulikana. Na duniani kote ili movie ingie kwenye record kwa maana ya mapato, ubora wa movie lazima ipite theater. Sisi hapa hatuna theater. Theater tulizonazo tunaangalia tu movie za nje. Na ukiacha tu theater, utamaduni wa kwenda theater sisi hatuna. Kwa kazi yetu sisi inakuwa ni moja tu. Turudishe utamaduni wa kwenda theater na theater zijengwe. Tuambie Watanzania wakatazame movie zetu kupitia theater. Hapo at least tunaweza tukafika sehemu. Sasa kinachotokea watu hawana kitu, apeche ya lolo, sijui unanielewa. Kwa hata ushirikiano unakuwa sio vile. Nakumbuka kuna kipindi kile steps, kipindi kile at least unaweza ukaona, kwa sababu kila mtu ana mafanikio kidogo.
Yeah, sure.
Kila mtu ana kiela kidogo unaona.
Kwa ni kwamba watu hawana kitu, ndio maana pia hata love inakuwa ngumu.
Alafu inakuwa ngumu kidogo, kwani mapenzi ya nani inakuaje?
Hiyo nakumbuka Niva mwenyewe alikuwa na gari, sasa hivi anatembea na mguu.
Niva alikuwa anateza, Niva mimi nishawahi kumshuhudia siku moja. Niva alikuwa anateza, Mzee Majuto yupo ndani Shtakishari kule, sijui alifanyaga nini. Kila msanii anaenda pale, yani yuko vizuri, Niva yuko vizuri, sijui nani yuko vizuri. Kwa hiyo kipindi kile hela ilikuwepo. Sasa hivi blaza hela hakuna. Kwa hiyo yani sometimes mtu unaweza kumlaumu lakini hela hakuna, kwa sababu unaweza ukafanya kazi yako ikaishia tu unayokabatia.
Si ndio? Upande wa mieyusho ulisema akimalizia professional kwenye mieyusho.
Si unaona mieusho nimeanza kuichomekea chomekea hapo.
Ndio hiyo.
Sasa hiyo kazungumza professional. Lakini kuna watu ili wakae pamoja. Umenifahamu vizuri bwana. Waache kujiona kila mmoja bora kuliko mwenzie. Yaani ukiacha hiyo mieusho, maana hiyo mieusho, kwa mimi bora kuliko fulani, hicho ndio kinakufanya msikae. Umeelewa? Lakini ukiitoa hiyo, manake watu wakawa moja wakashikana kama ukuta.
Kuna maajabu sana. Wanasemaga nzi akiacha makuzi anaweza akatengeneza asali kama itabidi.
Asali, Ndio.
Basi sisi makuzi hatujaacha. Tukiacha makuzi.
Mnaweza kutengeneza asali. Niva Super Mario umemtaja hapo mwanao, anasema unamuogopa.
Kaka kamtaja mwanangu. Kamtaja mwanangu.
Anasema kwenye ile movie mliochapa ile ulikuwa unamhofia sana, kwa baada ya pale mambo yakawa kama unambania bania.
Sio kama atafuta kurudi wewe.
Anataka kurudi kupitia wewe.
Unaona shughuli kwamba ni mtaji aende juu.
Sasa kwani ulikuwa unambania?
Bwana, hiyo achana nayo kwa sababu of course kuna watu ukitaka kuwazungumzia, kuwahadithia au sio bana, ndo kwake inakuwa faraja. Umeelewa vizuri?
Sure.
Lakini bila kujua kama alichozungumza kweli au akina ukweli wowote, tukianza kuzungumza tutaanza ku take time sana. Ila kwa faida yake manake unamwacha shikamoo, yanakuwa yeye kashinda yeye. Wewe unazungumza bakora, ukizungumza bana bakora umeiona bakora, kidogo inakuwa iko poa. Kwa hiyo sasa hivi tumwache.
Sema kuna time kama nikimtazama Gabo namuona kama vile kachoka hivi kuigiza hivi Rich. Unajua kwa nini? Mwaka jana Gabo unajua alijitoa kimasomaso ile kwenye ile michakato, kila mtu anachukua form zile. Naye akachukua fomu yake. Kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya tuseme tu, haikwenda vile ambavyo yeye alivyokuwa ameplan kwenye kitu chake. Mimi nikafikiria kwamba oya, kama ingetokea kweli Gabo ndo tayari mheshimiwa mbunge yuko zake bungeni, hizi mbanga za twende location twende nini si ilikuwa zimeishia hapa. Ingewezekana vipi kupeleke speed na wananchi wanakusubiri?
Of course ingekuwa hivyo ambavyo wewe unazungumza, ingawa hatujui pale ndani pana nini, pana makubaliano gani. Lakini kwa filmmaker ukifanya filamu moja tu, kwa mfano saizi unaweza kuuliza watoto wadogo wanamjua vipi Sarafina, watakwambia kwa movie ile Sarafina, Laila Kumar, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini kuna uwezekano akawa na movie zingine mbili tatu ambazo watu wengine hawajui. Kwa hiyo kuna uwezekano pamoja na kwamba mtu utakuwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kilindi. Tena leo nimetoka kuongea na mheshimiwa wa jimbo la Kilindi.
Leo.
Mwanangu Saleh ananikubali sana na anajua kwa nini ananikubali. Hongera sana mheshimiwa, hongera sana. Mimi hata ningekuwa kwa mfano labda kuna uwezekano ningekuwa natoa jio labda moja kwa niaba ya wana Kilindi au kwa niaba ya Tanzania, afu natulia.
Ndio.
Kweli kwa inawezekana tu bado. Sio hizi pilika tu zingepungua.
Nakuelewa. Princess. Una trendi sana mitandaoni huko. Sijui hadi sasa hivi wasanii wangapi washakutaka huko. Una mpenzi msanii baada ya kuachana na Baraka Da Prince mwana Mauki?
Ya kwanza sijawahi kudate na Baraka Da Prince. Ni
Si ni wewe ndo ulimtaja? Ulikosea?
Nafikiri AI ile. Yeah, I think it's AI.
Amekosea nini yaani unamkana hivyo?
I think it's AI. Don't talk about the kind of person I don't know.
Humjui?
Simfahamu.
Wewe.
Yeah.
We dada. Kweli umeingia kwenye movie. Kwa staili hii?
No, it's a real. I don't know him. Kwa hiyo tusimwongelee mtu ambaye simfahamu.
Kama umempa action.
Sini wewe mwenyewe kwa mdomo wake.
Amekufanya nini mdogo wangu Baraka?
Kwa mdomo wake huyu, kwa mdomo wake alisema kwamba watu maarufu waliotembea nao wasanii akiwepo mwanetu wa Mwanza.
Rock City Boy.
Hii tena unabadilika tena kwamba AI.
Na sikumuona mimi nilikuwa naye Mwanza, sikumuona kama alikuwa ana hizo mission nini na nini za kwenda
Okay.
Ndio.
wapi nani.
Ndio
Huenda anazungumza kweli.
Hapana, yani mimi kwanza sijai kudate na mtu kama huyo. Nafikiri labda ungeniuliza kitu kingine maybe.
we. Anyway, mlikaa kwa muda gani kani penzi lenu? Maana inaonekana una hasira nalo.
Hapana, mimi yani siwezi kuongelea hicho, kiko nje ya uwezo wangu right now.
Upo single sasa hivi?
Yeah.
Single, uko ready to mingle?
Yeah, I'm ready to mingle.
Bwana we. Aya, napenda hiyo. Mkubwa wangu, kuna movie yako moja umecheza ile nimeisahau jina lake ambayo
Bwana hao kwenye movie wacheza wapenzi, alafu ananiambia yuko single. Haija click mpaka nje.
nashangaa.
Haija click.
Haija click mpaka nje.
Kwani mimi ni vitu vyako eti?
Ibrahim,
Au
Uswadi.
Ibrahim we.
Uswadi.
Ah, no, of course.
Ibrahim we.
Hao wamecheza wapenzi kwenye movie wa Bakora.
swali bibie kauliza swali moja.
Haija click.
Kwani yeye ni vitu vyake?
Ah, of course ni mwanamke mzuri kama unavyomuona, mzuri, she's beautiful.
T-shirt yake imeandikwa it's very hot nini?
It's oh.
Dig it.
So ni mwanamke mzuri, lakini unajua kwenye kazi napo ukiendekeza mapenzi kidogo.
Ibrahim ndugu yangu, hivi ni vitu vyako nyoka baba.
Huyu mwanamke yani kawaida tu yani of course kwanza mkurugenzi wangu hapa ananiambia kila siku, "Oh, sikiliza. Katika wanawake usije kuwa na mwanamke mweusi." Kwa hiyo imekaa clean. Kwa hiyo mweupe yani safi tu.
Da.
Mbona safi tu fresh.
Kwa sababu wanawake weusi watakuwa wageni wa nani?
Ah, sio kwa ubaya, sio kwa
Wazungu.
Wazungu.
ubaya.
Wewe mwenyewe mkubwa, utaratibu wako ni utaki wa mademu weusi.
Wazungu ni wa vitu vyao. Hata njiwa blaza akiwa mweupe anaitwa manga, njiwa manga.
Sema kweli vitu vyako mwenye vyeupe sana. Wewe na wewe vitu vyako, maana wewe mweupe sana, wewe ukitafuta weupe tena itakuwaje? Wewe vitu vyako nitakuwa mimi.
Okay, tumeshoot kwenye movie ya Bakora series kama wapenzi. Yeah, nime play as a Vivian kama kwa wanaofuatilia Bakora series na ambao hawajafuatilia naomba wakafuatilie.
Si ndio?
Inaanza Azam TV sinema zetu channel namba 106, inaanza kuanzia Jumatatu hadi Alhamis kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2 kamili.
Sure. Si ndio?
Okay, nimeplay as a Vivian. Vivian ni mdada mmoja wa kishua, ana elimu, very classy as how I look right now here. And ana sinajua tena. So the person here, Sabi Ibrahim.
Ndo bibi wako.
No, he is my friend.
Au si ndio?
Asi kwenye movie? Si kwenye movie?
Yeah, kwenye movie ni mpenzi wangu.
Si ndio?
Yeah, we play person.
By the way, shout out sana kwa Azam TV. Sala kwanza watu tunakuwa na Azam TV pale. Mashavu mengi sana kwao na kile ambacho wanaendelea kukifanya kwenye sanaa, sisi tunapendezwa nao. Na ndio maana pia ni washiriki wapo wa Planet Bongo. Shout out sana kwa Azam TV.
Yeah.
Mkubwa wangu nilikuwa nasema kwamba kuna movie yako moja nimewahi kuicheki. Nimesahau jina lake. Ila nakumbuka character uliyoicheza ni kwamba ulikuwa unatafuta mafanikio, kuna mwana kama akakupeleka kwa mganga staff kama hivyo, alafu baada ya hapo masharti moja ya masharti uliopewa ni kwamba ilibidi utembee na mama yako. Then baada ya hapo ukaja kupata mpenzi, ukawa unaishi na mpenzi wako. Mpenzi wako alikuwa Kajala ile movie. Ehe. So point yangu ilikuwa sehemu moja. Kwa mfano kama matukio kama yale pale yale ni matukio ambayo imekuwa ni nadra sana kuyaona watu wakia practice au wakia portray kwenye sanaa kwa sababu labda ya kuogopa. Upande wako wewe kukubali labda kucheza movie ambayo inakuonyesha labda kwenye mafanikio yako inabidi utembee na mama yako na ukatembea naye. Baada ya hapo tena inakuja inatokea mitikasi ambayo labda inazuia ili familia zikae sawa. Kwa namna ambavyo watu wanayachukuaga wanaweza wakaamini kabisa kwamba unajua yule mwana naye ukuta alifanikiwaga hivyo hivyo.
Bwana, kama tutakuwa kwenye dunia hiyo maana itakuwa mtihani sana. Kwenye dunia ambayo mtu anaamini vitu vya kuigiza. Of course vishanikuta mara kadhaa kwamba mtu anaamini ujamaa ana roho mbaya, labda mpirani mtu anakupiga mpaka kofi.
Sure.
Lakini ni mambo ambayo yanaenda na yanaisha. Lakini pia unafurahi kwa maana kwamba unakuwa ume play well ile character. Kwa mtu kufanikiwa alafu mtu kuona labda imekuwa maybe mkubwa alikufa niko darasa la 4. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Lakini ile movie ni movie ambayo pia tulikiona kitu ambacho umekizungumza. Kipi? Kwamba watu kuna vitu vingi vya mfano huo wanaogopa tu kufeed spray.
Sure.
Au sio bana? Lakini ipo hivi tunavyozungumza, dunia ina siri kubwa sana. Tusiyoyajua ni mengi kuliko tunayoyajua.
For sure.
Yaliyokuwa nyuma ya pazia ni mengi sana bro kuliko ambayo tunayajua. Kwa hiyo watu wanafanikiwa. Kwa dogo mmoja anasema, na mimi pia huaga na support kwamba mimi tu mwanangu nilianza kuuza maji alafu nini fresh na nini leo nimefanikiwa. Kuna sehemu wanaruka watu. Hiyo sehemu wanaruka hiyo ndio sehemu watuambie tu kama kulala na nyoka na sisi tulale na nyoka. Kwa hiyo zoezi ambalo linafanyika sisi tunajaribu tu kuli present kwenye industry kwamba wako watu wanaishi hivi. Na sinema za namna hiyo zipo nyingi.
Sure.
Sema tu utaratibu wa bodi ya filamu, ukaguzi wake sometimes kuna vitu havipitishi. Ndio maana tumenyamaza kimya.
Apitishwe
Kwa hiyo tukitoka kwenye film board tukaja kwenye film commission hapo, tunaweza tukafanya vitu vingi sana mpaka watu wakaona yes, kumbe na hii kumbe ipo. Yeah.
kwa wakati umetafutwa maybe sijajua ni movie yako au ulitafutwa?
Nilishirikishwa.
Ulishirikishwa.
Yeah.
Wakati umeambiwa kuna inatakiwa ucheze zile scene zile za kwenye ile movie. Mapokeo yako yalikuwaje na majibu yako yalikuwaje?
Kwanza nilikataa. Na huenda nilivyokataa ndio ilikuwa nimeongezewa pesa. Watu nilivyokataa nikaonekana kama labda pesa nimeiona ndogo. Lakini nilikataa kwa namna ambavyo sikupenda yani. Kwa sababu unajua mimi nikiingia kwenye character naingia deep. Afu bi mkubwa mimi alikuwa ameondoka muda. Kwa yule anakuwa bi mkubwa wangu. Afu mimi najua character nikiicheza inabaki kwenye akili. Yani sikupenda ile character. Lakini sasa wao kila wakizunguka ndio yale nilokuambia watu hata wakiweka mlima Kilimanjaro hawaliwi ndio wale. Kila wakizunguka bwana wewe.
Gabo.
Bwana wewe bro, hii wewe. Na kweli nikabidi ni namna gani tukaenda tukaifanya ile sinema.
Na feedback baada ya kumaliza sasa ilivyotoka
Ndio unaona sasa athari yake ikawa vile vile. Athari yake ilikuwa kubwa, kila mmoja anakumind.
Yeah.
Sababu kweli nilichokifanya ni kama mtu anaona kama kweli bro.
Of course, yeah.
Kwa kila mmoja anakuwa amekumind yani ukamu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nilichokiwa nimekifikiria ndio kilicho Kuja kutokea.
Hivi ukiwa mtihani kwamba inabidi tufike Hollywood, lakini kuna hizo stories hizo hapo katikati za kina Epstein Files hizo. Kwa baadaye inabidi Bongo Movie mmoja alale na nyoka mkubwa Gabo.
Mimi silali bwana. Sababu mimi nishavuka.
Tunaona Hollywood ili hapa industry cinema Times Square New York.
Yani sometimes nitakuwa happy sana kama tu Tanzania itakuwa inanielewa na East Africa kama hivyo, nitakuwa niko very happy.
Yeah.
Sio lazima na yani unajua kuna vitu vingine sio lazima. Hii mambo ya kufanya fanya lazima ndio unakaa siku moja na mimi nimefanya kila kitu. Au unaangalia kitu ambacho hujafanya ndio unataka ukifanya, ndio mambo yanakuja kutokea kipumbavu.
Unaumia.
Kwa Shazi. Mimi nataka uzungumze na vijana ambao wanakusikiliza sasa hivi na ndoto yao kubwa ni kufanya kama Gabo au kuwa zaidi ya Gabo au kwa uchache kufikia alipofika Gabo. Lakini wana mengi ambao wanayawaza. Inawezekana pia hata hustling zako pia hawazijui na kuna mengi ambao labda umewahi kuyapitia ambao hujawahi kuambia kwamba ulifanya hiki na hiki.
Sure.
Unawaambia kitu gani hawa majamaa ambao wana ndoto za kufika hapo ulipo? Vitu gani wafanye, vitu gani wasifanye na vitu gani waviepuke kabisa wasihusike navyo?
Wakati unazungumza hivyo naamini kama watakuwa wamefurahi, umenifahamu, wakifikiri labda nitazungumza paragrafu 4. Lakini mimi nazungumza yani hata mistari miwili kama tagline ya Bakora tu, kwamba Bakora ba ndio eneo la tukio, hata mheshimiwa waziri alikutwa akiwa amelewa chakari.
Ndio. Si ndio?
Sasa tagline yangu mimi kwenye hicho kitu manake wasome kwa jitihada kitu ambacho wanakifikiria kukifanya.
Wasome.
Wasome kwa jitihada kitu ambacho wanafikiria kukifanya. Watoto wengi sana au vijana wengi sana wanafikiri kama vitu kama chumvi hivi tata vimekuwa. Hapana. Hata mimi ili nikushike mkono au watu waliofanikiwa mfano wangu na ziada na zaidi, lazima uwe una kitu brother. Kama huna kitu mimi siwezi kushika mkono.
Nakuelewa, nakuelewa.
Umenifahamu vizuri? Mimi kutoka kumtafuta kukubaliana na Mia, pamoja na kwamba alikuja ofisini na alielekezwa na mtu ambaye namuheshimu, lakini unafikiri kwa nini nilimkubali? Wewe unafikiri huyu angekuja kwa tofauti hiyo ambayo sisi hatuifikiria hapa, mimi ningemkubali huyo? Singemkubali. Mimi singekuwa na mwanangu kama Uswadi, kwa sababu ana kitu mwenyewe. Kwenye ndoto zako kuna ndoto za watu. Kitu chako unakipambania mpaka vipi? Kidisplay bana, mimi nimesoma na taaluma hii, mimi ni mtu wa wardrobe, umenifahamu vizuri bana, mimi ni gafa, umenifahamu. Umetaka kuact. Kuact lazima uende ukajifunze kuact, kwa sababu baadaye unakuja unasumbua. Unasumbua, tunakupambania, tunaunganisha unganisha shot kwa sababu sio live, vitu vya kurekodi, vitu recorded, tunakupambania, tunaunganisha, tunafanyaje, unatoka kwenye script tunakurudisha kama vile mtu anavyotoka kwenye beat. Baadaye tunakuja kufanya screening, unajua na babu kubwa unaanza kusumbua watu kwa sababu kuna vitu umeruka.
Nakuelewa. Nakuelewa.
Kwa hiyo inabidi watu wasiruke vitu. Kama kusoma soma, siku hizi tuko mbali kidogo, watu na smartphone, soma humo ndani. Mimi mtu wa story. Wewe angalia ma Celtics, unaweza kufanya script, unaweza kufanya. Umeelewa? So bana, mimi mtu wa story, nakuita njoo kwenye story, unakuja kunipa mambo kama au kwa pakao, unanichanganya.
Kieleweke.
Si ndio?
Hivi.
Kwa hiyo nafasi za watu zipo. Wewe unakuja kukaa unawazuia wenzako wasifike. Sasa basi turudi shule. Turudi shule. Sio tujifunze.
Tujifunze.
Tena hii taaluma yetu hii sisi kaka ngumu sana, kama hujaenda shule mtihani mwingi sana.
Lazima Bagamoyo.
Talent lazima ongeze na taaluma.
Lazima mtu
Matasuba tasuba hapo. Sisemi kwa sababu mimi ni brand ambassador wa Tasuba.
Okay.
Mimi ni balozi wa Tasuba. Kwa hiyo sisemi kwa sababu navutia watu waje chuoni kwangu. No, no, no. Sio lazima watu waje chuoni kwangu. Lakini masomo yako mengi, kuna ma workshop kibao. Mimi na mwanangu hapa saa 2 tuko Dubai, saa ngapi tuko wapi? Kwa sababu gani? Kuongeza taaluma kidogo. Na
Si ndio?
Na
ndio maana hata ukiangalia Bakora, itizame Bakora, itizame Bararuko, ina kitu fulani kina addition, yani kina kitu fulani kimeongezeka. Filmmaker hakuna atakaa kwenye mic hii akakataa. Wewe muulize tu ile swali. Bakora kuna kitu kimeongezeka, atakwambia kwenye upande wa quality, kuna vitu atakwambia.
Si ndio?
Sio kama anaongea hivi mia ukaona kama labda anafagilia. No, no, no. Kuna vitu of course lazima tufanye hivyo ili tuweze kushindana vizuri.
serikali sasa hivi iwape nini?
Yep.
Watu wa muziki wamesema wanataka arena. Sisi kasema watu wa muziki, by the way ni Diamond Platnumz ndiye ambaye ameshauri kwamba inabidi tupate arena kutokana na mahitaji na vitu vingine kama hivyo kwenye filamu.
Kwenye filamu sisi kabla hatujaililia hiyo arena kama alivyosema Bwana Nasibu, mimi niseme kwamba a film board labda wakae, kwa sababu wao ni serikali kwa serikali, baadhi ya vitu tunavyovihitaji vya kutengeneza uhalisia kwenye movie vikubalike na vipite kisheria.
Kama
Kwa mfano askari wetu kwenye movie unawaona blaza wanavyochekesha. Askari wa kwenye movie.
of course, yeah. Kuna
Ukimwangalia askari kwenye sinema ya Kihindi unamuona kama unamuona askari kweli, au kwenye masinema mengine haya wenzetu.
yeah. Kabisa.
Sisi askari wetu umewaona?
Uigizaji mwingi.
Sio, yani mtihani nguo kwanza, kuanzia kwenye nguo, achana uigizaji. Uigizaji si nafasi yake yeye.
Kwa kwenye props.
Uigizaji kwa maana hizo props unamaanisha.
Kwenye props. Props. Umenifahamu? Hata kama bana nguo ya jeshi la polisi ni hii hapa. Ya kwetu inakuwa kama ile ile imepauka kidogo. Imetoka. Na anashonesha tutanunua wapi? Itapatikana wapi kisheria? Namba moja. Namba mbili. Ishu kubwa heshima ni ile crown na ule mkanda. Sawa sawa. Sisi kwenye ule mkanda tuna double color. Sababu si vile black, yellow na nini blue na nini, si ndio? Tuna double color ili itoke ile theme ya ukitizama kama mkanda wenyewe, lakini kuna color tutakuwa tumeongeza. Zinakuwa ziko tofauti kidogo.
Tofauti
Umeelewa vizuri bwana? Yes. Hata kwenye crown tunaibadilisha kidogo. Kwa hiyo baadhi ya vitu kama hivyo hapo, hizi props zipite kwanza. Alafu ndio itakuja mambo ya arena, kwa sababu filmmaker na mimi nasema maneno wazi leo hapa. Kwenye upande wa kwenda, of course watu wanaona kama wameenda kimataifa na nini na nini, lakini kuna siku isiyokuwa na jina kama movie ilivyokuwa mwanzo. Ili Bongo Flava uonekane umesogea, lazima ushirikishe watu wa sinema, wakina Rose Ndauka, wakina Jack Wolper, washakuwa sana ma video vixen.
Kina,
Yani ili movie ya, ile video yako iwe kali, lazima watu wa movie, umenifahamu, ambao saizi wanawacheka Bongo Flava, wanawacheka watu wa movie, wanaona kama namna gani. Basi vile vile ambavyo ilikuwa.